Military coup. Military coup. Raila Odinga said he saved William Ruto from the military coup. That is statement, Odinga hakuropokwa. Odinga hakupanic. Odinga alielewa, ameiongea at the right time because politically that statement is wrong kwa William Ruto. Politically, that statement is creating fear kwa William Ruto. Politically, it makes William Ruto to respect Odinga more. Saving Ruto from the military coup is a statement of creating tension in the country, meaning Raila is creating another damage to Ruto. Bad relationship between the military and the executive or the president. That is it. Now, today henceforth, Ruto will be seeing the military as enemies who wanted to remove him from power. So Odinga strategically is scheming to finish Ruto politically, to finish Ruto, ang'atuke mamlakani, end time. Because the moment you create bad blood between the military and the president, ama and Ruto, that is it. So if Odinga saved William Ruto from the military coup, the meaning is, then who wanted Ruto out? Is it the Gen Zs or the military? Is it the Gen Zs or the military? Nani alikuwa anataka Ruto ang'atuke mamlakani, aondolewe? Is it the military or the Gen Zs? I heard another statement from a certain politician who said, I think he's a politician from Rift Valley, who said police were protecting the Gen Zs kumuondoa William Ruto mamlakani. If that is true, then Ruto, you don't have a friend. If that is true, then Ruto, you are not going to survive even 2027. I told you, you have enemies in government, and enemies are properly strategizing how you get out of this power. If Odinga can reveal such a sensitive information to the public, what does it tell you? You are trading on dangerous grounds. If that's what the military are thinking about you, you'll leave that office prematurely. Ruto, you have created a bad blood between the Gen Zs, between the people of Kenya, between now the military, between the police, between the civil servants, between the church. How are you gonna survive? You neglected your UDA diehard supporters. Now you are in the cold. That's why you are in panic, moving left, right, center, kujaribu kurudisha ile ground yenye imepotea. But it is too late. You will spend a lot of money, but it won't help you. Mzee, I have several times advised you. You have got it wrong. Now, ng'atukeni mamlakani, endeni nyumbani, enda Sugoi. You were one-term president if you'll finish, but I'm sure you'll get that out of that office maybe prematurely because you have brought a lot of enemies to government, and this will cost you big. Endeni nyumbani, patia nafasi mtu mwingine aendelesha serikali. William Ruto, wewe ni rais, unatafuta kiti ya urais, unafanya kampeni kutafuta kiti ya urais, haujui kama hiyo kiti umekalia ni ya urais, sababu umeset the country on a political mood as if unatafuta kiti ya urais sasa hivi. Eti sasa ukija kuchaguliwa kama rais utatengeneza barabara, utaangalia ajira ya vijana ukija kuchaguliwa kama rais. So saa hii umekalia kiti gani? Umekalia kiti ya MP, umekalia kiti ya prime minister, umekalia kiti ya deputy president. So You can't implement things as president now, ama mpaka saa hii ujamii. Najua mara mingi nakusikiza ukisema we eti mtajua mjui, mtaelewa mimi ni rais wa Kenya. Hapo ukipeana hiyo kitisho unasema mtaelewa mimi ni rais wa Kenya, lakini tukiuliza development unaanza kutafuta kiti ya urais. Sasa unaanza kutuambia niko na mpango, niko na agenda, tutapanga Kenya hii, hii dunia hii nitaipanga namna hii namna ile. Utakuja kupanga lini? Sisi wote wa Kenya tunajua sasa hii umekalia kiti ya urais, but wewe mwenyewe uelewi kama umekalia kiti ya urais. No wonder that's why you can give your brother government, because we have seen ni kama umesurrender government to opposition. Sasa hii government yote imeenda kwa Raila Odinga, and Raila Odinga is comfortable running that government. Sasa ulisurrender kiti kwa Raila na hatujui. Ndio sababu umerudi hapa sasa kuanza kutafuta hiyo kiti ya 2027 upya. Whom are you competing with right now as we are speaking? Me, what I know, kama uko ofisi ya, if you occupy the office of the president as you are now, you are not competing with anybody. We don't have elections next week. You have the opportunity, instead of promising Kenyans to implement now as president what Kenyans want. You know, you promised the people of Kenya 2022 general elections or during campaign period, you are going to do road X, road Y, road Z. Mpaka sasa hivi bado hujakuwa rais. Na sisi tunajua bado wewe ni rais saa hii. Unaamini wewe hujakuwa rais bado. Sasa hiyo ndio confusion unajaribu kukanganya hapa. Tukisema you are affected maybe by the Gen Zs maandamano, mpaka sasa hivi hujarudi kwa barabara, then we are justified. Lastly, this guy called Fred Okengo Matiang'i. Matiang'i, of course, nimesikia viongozi wengine wakisema Matiang'i hajatangaza kuuliza kiti ya urais 2027. Mbona watu wana vomit hapa? Wengine wanahara. Na Matiang'i hajatangaza. In fact, ni wananchi wanaendelea kuzungusha ujumbe ya Matiang'i. Tunataka Matiang'i, tunataka Matiang'i. Na viongozi hapa wanaanza kuhara kuhusu Matiang'i. Eh? It tells you the moment Matiang'i will announce his candidature himself, Kenya will stand. Kenya will be big. How will you be doing these campaigns? Because he is the worthy presidential candidate to unseat your office, to unseat you from the office. I know that. Even yourself, you know William Ruto. You see, IEBC hajakuwa, Matiang'i hajatangaza venye viongozi wengine wanasema. Lakini watu wenye wameita Matiang'i akuje kucontest for this political position, hatujasikia Matiang'i amekataa eti akuji. So what does it tell you? Matiang'i is ready for this contest. Uchaguzi, kulingana na Elections Act, you resign 6 months to elections, meaning you start the campaigns. Immediately you resign your office, you resign from office. So Matiang'i is working with the timelines. So akija kutangaza, utatoka juu ya magari, ama that's the time unafaa sasa kuenda kwa magari. Sasa hii umetangulia kufika huko. Matiang'i has given you enough time then. Campaign, uanze kutafuta kiti ya urais ya 2027, because sasa hivi you are a member of parliament. Because sasa hivi you are a deputy president. Because sasa hivi you are a prime minister. Ama you are an appointee. Eh? That's why tunasema kuna mchanganyiko fulani hapa, kuna confusion. Can you create a presidential standard? Can you behave as president? Can you work as a president? Can you portray the image of a president? Because ni kama tumekuzoea. Kila siku ukiamka juu ya gari. Sasa hata ile kitu yenye ulidanganya jana, yenye uliongea jana, ukirudia leo na kesho, tunaanza kuona ni kama kuna kuchanganyikiwa. There is confusion. Ina lower your standards as president. Unaona kama hii kitu umeongea hapa mambo ya chapati. Eti utanunua mashini ya kutengeneza chapati. Yule mtoto ile mkutano ulienda akasema mambo ya the ratio ya walimu to students iko chini, haziambatani, hazipelekani. Huyo mtoto wakati ulikuja kumjibu ndio ulikuja kuona that was an issue to be discussed by president. Lakini mambo ya machapo, mashini za kutengeneza chapati, hiyo inasaidia nini? Hata wazazi wenye wamepeleka watoto shule wanakuangalia wanashindwa. Rais alisema nini? Itatanua mashine ya kutengeneza chapati. So hiyo itafaidiaje huyo mzazi? Analipa a lot of school fees in school. Laptops hakuna, hakuna maendeleo in school, CPC, hakuna walimu wenye wanafanya kazi. Boss, hata kama mimi si rais, kuna venye at least ningefikisha hii maneno ifike presidential standard.